Mpaka sasa hakuna anayefahamu siri iliyojificha kuhusu mizimu na majini, na kama watu wengi wanavyosema kuwa mtu anapofariki kuna njia mbili mbele yake. Sasa hii mizimu inatokea wapi? Ama ni anyway, in this video tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa na CCTV camera. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha ile mbaya. And then jiandae. Tukio la kwanza ni hili hapa. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa mnamo mwaka 1964. Video hiyo ilimuonesha kiumbe mmoja anayejulikana kwa jina la Alien ambaye alikuwa anawaonya watu kuhusu mfumo wa AI ambao hivi sasa unazidi kutawala dunia. Akasema kwamba mfumo huo utakuwa ni hatari zaidi pindi utakapotawala. Tazama.
Well, that's impossible. This artificial superintelligence is a computer. I swear, if you say I don't have the capacity to comprehend one more time, I'll drill a 9mm through that mutant skull of yours. Again, is it a computer? And you say you're as smart as people. Hey, you just said... Hey, wake up! Wake up! How? So you looked at them, what's the first way? What emotions? Hate of what? What's the second way? Okay, with what? And that's a bad thing. Can we stop this superintelligence? How?
Kiumbe huyu anayejulikana kwa jina la Alien alikuwa anajaribu kuonya watu kuwa waache kutengeneza viumbe hao ambao wanaweza kuchukua nafasi ya binadamu. Na hivi ndivyo ilivyo. Kutana na roboti anayejulikana kwa jina la Chloe.
I'm the first personal assistant built by CyberLife.
I take care of most everyday tasks like cooking, housework, or managing your appointments, for example.
And I understand you're the first android to have passed the Turing test. Could you tell us a little more about that?
I really didn't do much. I just spoke with a few humans to see if they could tell the difference between me and a real person. It was a really interesting experience.
Roboti huyu anasema kwamba yeye kiufupi anaweza kufanya shughuli za nyumbani kama mwanamke, mfano kupika, kuosha vyombo na kadhalika. Lakini haikuishia hapo, tazama maroboti wengine, inatisha. Maroboti haya yametengenezwa kwa mfano wa watu. Mtazama roboti mwingine ambaye anaweza kugundua kitu chochote ambacho kipo mbele yake. Huyu hapa.
Hey, Figure One, what do you see right now?
I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table.
Great. Can I have something to eat?
Sure thing.
Great. Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash?
On it. So I gave you the apple because it's the only edible item I could provide you with from the table.
Hey, Figure One. Can you make me a cup of coffee? Thanks.
Hiko ulichokiona ndiyo kiumbe yule anayejulikana kwa jina la Alien alichojaribu kuwaonya watu kuwa waache kutengeneza, maana pindi teknolojia itakapokuwa zaidi kuna mfumo utakaoletwa unaojulikana kwa jina la AI. Hasa hiki ndicho kilichopo, na swali ambalo watu wengi wamebaki wakijiuliza ni kwamba vipi kuhusu siku moja maroboti hayo yakichoshwa kutumikishwa na binadamu na wakaamua kuungana, itakuwaje? Je, maisha ya binadamu yataelekea wapi? Lakini licha ya hivyo, mpaka sasa bado yanazidi kutengenezwa.
Could you tell us a little more about that?
I really didn't do much. I just spoke with a few humans to see if they could tell the difference between me and a real person. It was a really interesting experience.
Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na vijana wawili ambao wana YouTube channel yao inayojulikana kwa jina la Life of Luxury. Vijana hao siku moja waliamua waende nyakati za usiku katika jumba moja lililoachwa kwa muda mrefu, na inasemekana kwamba katika jumba hilo kuna majini na mizimu, na ndipo vijana hao wakaenda wakaamua kufanya hiyo kazi yao. Kilichotokea inatisha.
Who are you? Please let me in. Huh? Please help me. What? What's wrong with you? It did this to me. Did what? It took my daughter. Her? Please let me inside.
Umejiona mwenyewe kitu kilichomtokea kijana huyu. Vijana hao pindi walipokuwa wanaendelea kufanya hiyo kazi yao ya kuwinda mizimu, na ndipo kijana mmoja alipotoka nje akaona kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe huku akiwa anakuja kama zombi, na ndipo akaamua kukimbia ndani, maana ilionekana kiumbe yule alikuwa anamfuata kwa hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Na ndipo kijana yule alipojifungia ndani akawa anaongea naye kupitia dirishani, na ndipo kiumbe yule akawa anasema kwamba amfungulie mlango kwa sababu kuna viumbe vimemfanyia kitu kibaya, vimemchukulia mwanae wa kike, hivyo anaomba msaada amfungulie mlango aingie ndani. Lakini hata kama ingekuwa ni wewe, ungeweza kumfungulia mlango kiumbe huyo aingie ndani? Vijana hao hawakuweza kumfungulia mwanamke huyo aingie ndani, na kulipokucha vijana wale wakaamua kuondoka eneo hilo kwa sababu ilionekana eneo hilo hakuna usalama.
Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa katika michezo wakati wa mpira wa miguu. Kamera za hapo uwanjani zilifanikiwa kunasa mpira ambayo ilikuwa inapita katika hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Tazama. Je, umeona vizuri tukio hilo? Unaweza kutuambia imekuwaje? Tazama vizuri. Wakati wa mpira huo wa miguu ilipopigwa faulo, ikaonekana mpira ule umeingia nyavuni. Ndiyo, hatujakataa, lakini swali ambalo watu wengi walibaki wakijiuliza ni kwamba mpira ule ilionekana umepita nje ya goli, lakini ukaonekana umeingia nyavuni. Sasa hii imekuwaje? Angalia vizuri. Did you see kilichotokea? Unaweza kutuambia hapo kwenye comment imekuwaje? Tukio lingine likatokea kwenye mechi nyingine. Muda huo ulikuwa ni muda wa faul, ulipopigwa mpira wa faul ikaonekana golikipa kaudaka, lakini ukiangalia vizuri inaonekana kulikuwa kuna mpira mwingine ambao uliogonga mwamba na kisha ukaondoka na kisha ukapotelea huko hewani. Angalia vizuri, halafu utuambie hapo kwenye comment imekuwaje, ama ndio kwenye mpira uchawi upo. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye anajulikana kama mwindaji wa mizimu. Kijana huyu siku moja alienda nyakati za usiku maeneo ya makaburini ili aweze kufanya hiyo kazi yake. Akawa anarekodi mazingira ya hapo kaburini na ndipo akafanikiwa kunasa tukio la ajabu. Umeona kijana huyo alichokinasa? Kijana huyo wakati akiwa anarekodi mazingira ya hapo, mara ghafla akashangaa kuona kwa mbele kulikuwa kama kuna mtu ambaye alikuwa anamchungulia, lakini kivuli kile kilikuwa ni cheusi. Did you see that? Angalia vizuri. Kijana yule baada ya kuweza kurekodi tukio lile, kaona arudi nyumbani aende kuposti video hiyo, na baada ya kuposti video hiyo alipokea maoni mengi kutoka kwa watu walioitazama. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anajaribu kumtisha, na kuna wengine wakasema kwamba sio kweli, video hiyo imeeditiwa. Je, kwa upande wako unafikiri imekuwaje? Je, kijana huyo amefanikiwa kurekodi mzimu ama ni jini ama video hiyo imechezwa? Kwa leo nafikiri tuishie hapa.
Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.